Na moja kwa moja tuanze sasa taarifa zetu za kimichezo, na tunaitazama timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Hayo ulikuwa uwanjani, hebu tupe kidogo experience ya namna ambavyo uzinduzi umefanyika katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yeah.
Wengine sisi tulikuwa nyumbani tukiwatazama nyie ambao mlikuwa field pale.
Ndio.
Karibu.
Bwana, mambo yalikuwa mazuri sana na mimi nikasema nitakuja kusema tumejitahidi kwa kiasi chake, na kusema ukweli ufunguzi ukiachana tu na watu walivyokwenda uwanjani, watu walikuwa wengi, lakini pia utaratibu, unajua jambo hili ni jipya kwetu kuandaa mashindano makubwa kama haya.
Naam. Naam. Naam.
Kuna watu ndio wanakutana na mambo mengi pale, yani hata msafara ulivyowekwa watu hawajai pale mlangoni, yani utaratibu ni tofauti kidogo. Kwa hiyo mimi nilipenda sana eneo hilo, lakini kuna vitu vichache na nimeshauri pia.
Yeah.
Nimesema bwana, mfano sisi ukienda kwenye CHAN nchi zingine au AFCON kamanda, wenyeji wanaandaa logistics safi sana hasa kwa wageni. Mfano sisi, nijisemee sisi waandishi tuna media center yetu. Wakati wa mapumziko kamanda pale tukiwa tukapate turudi media center. Yaani kwenye mashindano makubwa mnakuja kuambiwa wakati wa mapumziko msikae sasa uwanjani, mnatakiwa kurudi kule, kuna chochote kitu.
Yeah.
Watu wanaandaa, kuna chai kidogo, kuna maji kama ambavyo watu wa VIP wanapata. Huo ni utaratibu wa CAF, yani kwenye mashindano makubwa kama haya, na mnarudi mnafanya kazi, kwa sababu unakuta internet ni ya kutosha pale, mna update, mnafanya hivyo, afu mnarudi mnakula, mnarudi tena ndani kwa ajili ya mechi, na baadaye mtachukuliwa na basi, kitu ambacho sikukiona kwenye mechi ya juzi.
Naam.
Kwa hiyo tunatamani sana twende kama ambavyo kwa nchi za watu tunakwenda, lakini kwenye mambo mengine mkali wa dimba uwanjani tumeona burudani pale, na watu walikuwa wamesimamia logistic mzee walikuwa faster sana.
Yeah. Naam. Naam. Walikwenda vizuri sana.
Walikwenda vizuri sana, ilileta raha sana.
Ya, unajua ndio maana nimekuuliza hili swali, kamanda pia alikuwepo uwanjani.
Yeah.
Hebu tuangalie kwanza kwenye utaratibu wa uzinduzi kwanza. Kwako kamanda, pengine kuna vitu ambavyo umeviona viko sawa sawa, kwa sababu tunajifunza. Kumbuka AFCON ipo mikononi mwetu.
Yeah, unajua kwanza kabisa mimi nakubaliana na alichosema Juma, lakini pia watu wanapaswa kuelewa kwamba kwa yale ambayo tumeyaona, mimi kiukweli sijaona mapungufu yoyote makubwa,
Naam. Naam. Okay.
Yeah.
na nasema hivi kwa sababu nayaangalia haya kama mashindano ambayo yameandaliwa Tanzania. Sawa. Hii sisi sio South Africa, sio Egypt, sio Nigeria au Ghana ama Morocco ambao wana uzoefu na kuandaa mashindano.
Naam.
I might as well go far na kusema pia hata wenzetu Kenya wanatuzidi kidogo when it comes to kuandaa events za kimichezo kimataifa, kwa sababu wenzetu Kenya wamewahi kuandaa mashindano ya dunia ya riadha. Sawa, ni mashindano makubwa kabisa duniani ambayo yani ukifanikiwa kuyaandaa unasema yes, mimi sasa natosha kufanya maandalizi.
Yeah.
Lakini pia Kenya huwa wamewahi kuhost mashindano ya rugby ya Safari Sevens ambayo nayo yanashindaniwa kidunia, even though huo ni mchezo ambao sio kila mtu anashiriki. Kwa mfano kama sisi Tanzania hatushiriki ile Safari Sevens, lakini wenzetu wanashiriki hata katika hatua ya Olympics. Kwa hiyo wana uzoefu mkubwa kwenye kuandaa events, never mind kama ni za football ama za mchezo mwingine.
Ndio.
Sasa ukiangalia katika mizania hiyo, then utagundua kwamba tunastahili kupewa credit kwa sababu tumeandaa hii event vizuri.
Ndio.
Unajua mashindano ya Afrika sio sawa na mashindano kwa mfano ya African Football League yale ambayo tumefanya uzinduzi wake hapa, ikachezwa mechi moja and that's it. Hii unazungumzia tournament ambayo yani imekuwa well coordinated from opening ceremony mpaka mechi ya kwanza na vinginevyo. Lakini pia kwa hivyo kwangu mimi nawapa alama 90 mpaka 95 kati ya 100.
Safi, tunarudi.
Yes, tumerudi tena na tulikuwa tuungane na Mario hapa, yuko kidogo kwenye kikao anasema, lakini kila kitu kinakwenda uzuri kabisa mkali.
Okay.
Na kama ulivyokuwa unazungumza na Jeff hapo, Hans, umeona ufunguzi na maandalizi yalivyofanyika na CHAN ikifunguliwa hapa nyumbani, umeridhishwa?
Yeah. Tumsikize Hans naye pia.
Ya, mimi nimependa.
Yeah.
Ufunguzi ulikuwa ni mzuri kwa maana ya ceremony zenyewe. Lakini pia nimependa jinsi ambavyo mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Unajua ilikuwa ni mechi ya kwanza, tulitakiwa kuonesha kwamba sisi ni Tanzania na tulitakiwa kuionesha Afrika kwa nini tumeaminiwa sisi Kuhosti mechi ya kwanza ya ufunguzi.
Yeah.
Mashabiki hawakutuangusha, wamejitokeza kwa wingi uwanjani na nilipenda vibe walilokuwa nalo.
No.
Pamoja na kwamba tulichelewa kupata bao la ufunguzi, I mean bao la kuongoza mpaka dakika 45 hivi, lakini bado mashabiki walikuwa wanashangilia muda wote.
Yeah.
Hata pale ambapo tulipata bao waliendelea kushangilia mpaka tukapata bao la pili. Kwa hiyo vibe ilikuwepo jukwaani.
Ndio.
Lakini pia nimependa jinsi ambavyo watu walikuwa wameorganize vitu vyao. Kwa hiyo binafsi mimi sijaona kasoro kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Unaweza ukatoa asilimia ngapi? Kamanda ametoa asilimia 90 mpaka 95 ya 100.
Mimi nawapa 98.
98.
Hizo mbili inawezekana kuna mapungufu ambayo yalikuwa hayaonekani kwa macho ya kawaida, lakini kwa macho yangu ya kawaida mimi brilliant kiukweli.
Na kingine kamanda, kwenye zile asilimia 95 umetoa kamanda, zile tano zinazobaki inaweza kuwa ni sehemu ya mapungufu.
No. No. Ndio.
Kuna hawa volunteer ambao wamepata majukumu makubwa ya kusaidia kwenye CHAN.
Yeah. Ndio.
Unajua, pamoja na kusifia, tunawakumbusha pia wanahitaji kuendelea kupewa hizo semina kila wakati na kuelekezwa. Yaani mkali ukifika uwanjani una mwaliko wako aidha wa CAF ama una VVIP, anapaswa kujua wewe unatakiwa uelekee wapi.
Ndio. Wapi?
Bwana wewe hapa sio unafikishwa hapa unamkuta kamanda yuko unaambia wewe ulikuwa ni B, twende tena huku, ukifika tena kule huyu akai hapa.
Kwa mantiki hiyo Juma, changamoto hiyo imejitokeza kwa sababu tunataka tujenge na tuboresha.
Of course tunajenga, na ndio maana tumesema, unajua ni mara ya kwanza.
Yes, yeah. Ndio.
Kwa hiyo changamoto hatuwezi tukafanya tu kwamba iko 100 kwamba tu kwenye nani ya kwanza kuna chochote kilichotokea, na tukikaa hapa tukasema bwana mambo yalienda smooth mwanzo mwisho, tutakuwa tuko sawa
Ndio.
Bwana,
sawa.
Kabisa.
hicho unachokisema Juma, mimi nakubaliana na wewe kwa sababu niliki-experience kwa kiasi fulani siku ya mechi.
Yeah.
Mimi nina accreditation ya mwandishi, lakini ya kwangu mimi ni iko upgraded kidogo kwa sababu ya kwangu mimi imeandikwa hapa media rights holder.
Ndio.
Yani mimi accreditation yangu ni moja kati ya vyombo vya habari ambavyo vina haki za matangazo yote, MultiChoice.
Ndio.
Sasa ukiangalia nyuma huku ina access ya maeneo yote including hoteli ambazo timu zimefika. Umeelewa? Yani VIP zote, field of play, sijui competition areas, public stands, kila mahali. Sasa wakati tunaingia pale, as a matter of fact mimi nilikuwa sijui kama kuna zone zingine na access nazo. Mimi nilikuwa najua nitakwenda pale kufanya pitch side analysis, alafu nitaenda zangu labda sehemu ya waandishi pale, alafu maisha yaendelee.
Ndio. Yaendelee. Ndio.
Kuna guard mmoja akaniambia, bwana, hii ya kwako hii unaweza kwenda sehemu ya VIP. Nikasema sehemu ya VIP kumbe naweza kwenda, nielekeze.
Ndio.
Kwa hiyo tukaenda, lakini tulipokuwa tunafika kuna mmoja kati ya wale volunteers akatuambia kwamba ili eneo mliloko wanakaa viongozi wa CAF peke yake.
Okay.
Tukamwelekeza kwamba hapana, hii accreditation yetu sisi ukiangalia kwa nyuma huku inakuonyesha maeneo. Kwa hiyo baada ya kuangalia hivi ndio anajua kumbe iko hivi. Lakini ni vitu ambavyo you can easily forgive kwa sababu ndio mara ya kwanza tuna host ya mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo hata hao ambao wamewapa zile directives wale ushers ama volunteers, na wao wana ile kwamba ni mara ya kwanza, kwa hiyo hawatakuwa perfect, hawatakuwa wanajua kila kitu.
Moja kwa moja tutakwenda uwanjani jinsi mechi ilivyokuwa na walimu wa pande zote mbili walitumia mifumo gani, lakini nataka uniambie kamanda, vipi mwitikio wa Watanzania? Unafikiri ni kwa nini Watanzania waliitika kweli kweli katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya Burkina Faso?
Ni hamasa ambayo tumefanya kwa sababu Mkai, wewe, Hans, Juma, hata Rich, wote tunaelewa uhalisia wa mpira wa Tanzania.
No. Ndio.
Tukiwa kweli, Watanzania sio mashabiki wa Taifa Stars kama ambavyo wanashabikia Simba na Yanga.
Ni ukweli.
Yaani tukisema tu ukweli bila kuficha, bila kuoneana aibu au nini, mashabiki wetu wengi wanapenda klabu kuliko timu ya taifa.
Kabisa.
Sasa tukirudi huko huko kwenye klabu, huwa tunaona several times kwamba hata katika baadhi ya mechi kubwa kabisa huwa watu wanapenda kwa mfano tiketi za bure zile. Unakumbuka kwa mfano experience ya finali ya shirikisho wakati ule walipoingia Yanga.
Na Yanga na Usma. Ndio.
Yes, unakumbuka kulikuwa na idadi kubwa sana ya watu ambao waliingia kwa sababu mageti yalifunguliwa. Kwa hiyo kumanage scenario kama ile Huwa inakuwa changamoto.
Na.
Lakini pia mashabiki wengi wa Tanzania, kwa mfano tulikuwa tunazungumza pale jukwaani, nilikuwa na wenzangu, tukawa tunasema jamani, tuombeeni Taifa Stars ishinde hii mechi, kwa sababu kama wasiposhinda likitokea la kutokea, tutakuwa na kazi kubwa sana ya kuhamasisha watu kwa ajili ya mchezo wa pili.
Kuja.
Kwa hiyo it's a good thing kwamba watu walirespond baada ya timu pia kufanya vizuri, lakini pia waandaaji wameweka mazingira rafiki sana kwenye gharama za tiketi.
Yeah. Naam.
Hilo ni jambo la kusifiwa.
Pongeza. Naam.
Nilikuwa naangalia hata game ya Kenya juma, Kenya na Congo jana.
Yeah.
Kulikuwa na kelele kelele kwamba sijui wanasiasa wamenunua tiketi ili watu wasiingie uwanjani na kuleta zile protests sijui za kupinga utawala wa Rais William Ruto. Lakini mashabiki waliingia, uwanja ulijaa karibu asilimia 80 85 Kasarani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni hiyo hali ya watu kurespond kwamba haya ni mashindano yetu. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba hiyo spirit ya Watanzania baada ya ushindi itakuwa maradufu sasa, na kwa sababu kwa mfano Jumamosi mpaka mechi inaanza kulikuwa kuna eneo kama jukwaa zima hivi ambalo lilikuwa halijajaa, lakini by half time na kuelekea kipindi cha pili uwanja ulikuwa umejaa kwa angalau 90%. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba sasa kuelekea mbele Watanzania, timu ya taifa lisiwe swala la kuhamasishwa.
Yeah.
Hii ni timu yetu, iwe na matokeo mabaya, iwe na matokeo mazuri, tunao wajibu wa kuiunga mkono, kwa sababu hata huo mchakato wa kutafuta wachezaji wanaocheza katika hiyo timu nao unatuhusu sisi wadau katika njia moja au nyingine.
Kabisa.
As much as sisi hatuna academies, hatuna vilabu, lakini bado support yetu ni muhimu. Kwa hiyo taratibu tuondoe hii hali ya kutokuwa tunaiunga mkono timu ya taifa mpaka zifanyike hamasa nyingi sana, kwa sababu ndio eneo la kuonyesha uzalendo wetu katika michezo, kama sisi tunajiita taifa la watu ambao wanapenda mpira.
Yeah. Yeah.
Mimi kwenye hilo Jeff, nadhani shabiki amevutiwa zaidi na Simba na Yanga kwa sababu wanampa matokeo anayoyataka mara nyingi. Timu ya taifa itapendwa pale ambapo itakuwa na mwendelezo wa kushinda. Yaani unajua shabiki unaweza ukamhamasisha kwamba njoo uwanjani, akaja, lakini akija asipate kile ambacho anatarajia, hata moyo wake utavunjika.
Lakini Hansi, unachokizungumza ni sahihi, lakini lazima tuelewe mpira una matokeo matatu: kufungwa, sare na ushindi.
Ni sahihi. Yaani ninachozungumza inaweza
Hoja yako na kuelewa kwamba ushindi, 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 ushindi utaongeza chachu zaidi kwa mashabiki
Hasa kwa
Yeah.
juu ya Taifa Stars.
hiki anachokisema Hans, hasa kwenye uwanja wa nyumbani.
Naam.
Mimi nitakutolea mfano, kwa mfano Uganda.
Oh. Naam.
Uganda katika East Africa hapa ni moja kati ya nchi ambazo zina rekodi bora sana kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kuna wakati fulani nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2016, Uganda walikuwa hawajapoteza mchezo kwenye uwanja wa nyumbani kuanzia mwaka 2004.
Ndio.
Na hapo, yes, na hapo wamecheza na mataifa makubwa tu, Nigeria anakwenda, Egypt anakwenda.
Na Mbole pale.
Kwa hiyo anachokisema Hans yuko sahihi kwamba hata matokeo pia ni sehemu ya kuhamasisha watu waje.
Ndio.
Ndo motivation. Yaani kama unapata matokeo, shabiki anakuja.
Kabisa.
Kuna muda hauhitaji hata kumpigia kelele. Shabiki anajua nakwenda kupata raha. Inaweza ikatokea mechi moja, mechi mbili mmepoteza. Lakini jitahidini kuwa na mwendelezo wa kushinda, kupata matokeo sahihi. Yaani sio kwamba kila mkicheza nyumbani nyewe ni vichapo, vichapo, vichapo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa twenzetu uwanjani, tuzitazame timu zote mbili na kubwa zaidi tutajikita pia kwa Taifa Stars. Ondoka na ushindi mnono kweli kweli, mpira mwingi umepigwa, lakini mimi swali langu tu kwa Kamanda Jeffrey, kabla sijaja kwako Hansi, Hemedi Morocco, Juma Mgunda, Julio wanatosha? Tuwape imani na hii imani tuendelee kuwapatia?
Mimi sina shida na wao kuendelea kuwa sehemu ya timu ya taifa, kwa sababu hakuna sehemu nyingine yoyote ambako mtu anakwenda kufundishwa kuwa kocha wa timu ya taifa zaidi ya kupata uzoefu ukiwa kwenye hot seat pale.
No. Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaunga mkono. Kikubwa ni kwamba wawe wanapokea ushauri. Of course sina ushahidi kama huwa hapokei, na unapokuwa kwenye nafasi ya kocha unajua kwa taifa kama Tanzania una kazi ya kuwaridhisha watu wengi.
Yeah.
Kuna siku watu wataangalia kikosi kwa miwani ya ushabiki wao, ni wewe ndio utakayelaumiwa. Kwa hiyo For me wanafanya kazi nzuri so far. Wanachohitaji ni kupewa support, kwa sababu huwa hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukaenda kujifunza kuwa kocha wa timu ya taifa zaidi ya kupata hiyo experience ukiwa hiyo sehemu. Of course, kwa hivyo hii inamaanisha kwamba TFF kwa vyovyote ina mpango wa kuhakikisha kwamba hata wale makocha ambao wako nyuma ya kina Julio na kina Morocco, at some point nao utafika muda na wao wataaminiwa, kwa sababu wako makocha vijana wengi tu ambao wako sasa hivi, ambao matumaini yetu ni kwamba at some point baadaye kuelekea huko watakuja wao kukaa kwenye mabenchi ya timu za taifa. Wapo kina Amri Kiemba, kina Shadrack Nsajigwa, kina Ivo Mapunda, kina Juma Kaseja, washakuwa makocha wote hawa kwa sasa hivi. Kwa hiyo at some point kama siku zile leseni zimetimia, wao ndio watapewa hiki kijiti. Kwa hiyo kwangu mimi wanafanya kazi nzuri.
Labda kwenye swali hilo hilo ambalo umeulizia Mkai na wewe na kuuliza, inawezekana katika mazingira ya kawaida tu kwamba Hemedi Morocco ni mmoja kati ya makocha bora ambao Tanzania imefanikiwa kuwapata kwenye tangu timu ya taifa itambulike.
Naam. Yeah. Yeah. Unaposema tangu timu ya taifa itambulike, unakuwa unarudi mbali, kwa sababu Tanzania imewahi kuwa na makocha, kwa mfano Paul West Gwivaha. Huyu ndio kocha actually ambaye aliwahi kupendekeza jina la Taifa Stars, moja kati ya makocha bora sana. Nadhani Juma unamkumbuka Joel Nkaya Bendera, Charles Boniface,
Bendera ndio tupeleka mara ya kwanza kwenye AFCON ndio.
yes, Charles Boniface Mkwasa Master. Wamewahi kupita makocha wengi. Sasa Hemedi unaweza ukasema kwa kizazi hiki tulichoko ambacho kina makocha wengine kina Juma Mgunda, kina Jamhuri Kihwelo Julio, yeye amepata faida moja kwamba kwanza umri wake haujakwenda sana to the extent ya kuwa out of touch na kile kinachoendelea sasa hivi. Of course ni mtu mzima, lakini sio kwamba ni mtu mzima miaka 70 75 kama ambavyo tunaweza tukasema kwa mtu mwingine ambaye unaweza ukamuaccuse kwamba bwana huyu mtu kwa sababu ya umri wake kidogo yuko out of touch na kinachoendelea kwenye ulimwengu wa mpira mwaka 2025. Kwa hiyo nachelea kusema kwamba yeye ndio bora wa muda wote.
Nimeuliza moja kati.
Yes, lakini kwa sababu historia kama kuqualify AFCON imemkuta yeye, kuwa kocha wa CHAN katika michuano ambayo sisi tumekuwa host imemkuta yeye, anaingia katika hilo kundi kwa sababu ya achievements na kile ambacho amekifanya.
Yeah.
Na faida yake Hemedi Morocco ni moja, kwamba unajua makocha wetu wengi unakuta wanaweza wakawa wanaujua mpira, lakini kwa sababu labda hawana ile exposure, kuna baadhi ya vitu wanavikosa. Sasa Hemedi Morocco anayo exposure.
Yeah.
Ukimwangalia hata katika kiwango cha elimu nje ya football nako amejitahidi. Kwa hiyo hawezi kuwa yeye ndio bora kuliko wote, lakini anaingia katika hilo kundi kwa mujibu wa swali lilouliza.
Okay.
Labda kabla Hans hajazungumzia issues tactics hapo kwenye mechi ya juzi, lakini pia labda tuangalie mabadiliko ya Taifa Stars kabla ya Hemedi Morocco na wakati wa Hemedi Morocco. Nafikiri labda Hans anaweza akatujibu ili kamanda, Kwa maana kwamba timu imebadilika kiasi gani katika issue nzima za kiufundi tangu aichukue Hemedi Morocco.
Yeah,
Kuna kitu ambacho unaona ni cha ziada sana ambacho kimeongezeka tofauti na management zilizopita za makocha ambao wamefundisha Stars?
Yeah. Na kwa ufupi tu nikiongezea hapo hapo, kutoka kwa Amrouche kuja kwa Hemedi Morocco. Yeah.
Kutoka kwa Amrouche timu imebadilika sana. Kwanza wachezaji wanacheza kwa kujiamini na kwa utashi mkubwa sana, kitu ambacho kwa Amrouche mimi sikukiona. Lakini zaidi ni tumeongeza hali ya kufunga magoli. Unajua kipindi cha Amrouche sikumbuki kama kuna mechi tulifunga zaidi ya goli moja. Yaani ilikuwa tukishinda ni 1-0. Umeona, sare au tumefungwa. Yaani ilikuwa ni ngumu kuscore magoli mawili kipindi cha Amrouche. Nadhani zaidi ya mechi 8, mechi 9 hivi hatukuwahi kuscore magoli mawili.
Yeah.
You see? Lakini kwa sasa unaweza ukaona timu yetu inaweza kuscore magoli mawili, inaweza ikascore magoli matatu. Kwa hiyo kuna namna creativity imeongezeka na kuna hali ya umaliziaji ambayo ilikosekana kipindi cha Amrouche.
Lakini umewahi kuwa na wasiwasi na makocha wazawa, unakumbuka eh?
Ya, nakumbuka.
Na wakati fulani unatamani watuwe na makocha wa nje na hata aina yao ya mpira umekuwa uelewi. Bila shaka sasa umepanda boti moja na wale wanaoamini kwamba makocha wazawa hawa wako vizuri.
Sijapanda boti ila nasubiri zaidi muda uongee. Sometimes Unahitaji muda. Unajua hata Ole Gunnar Solskjaer alivyopewa Manchester United alikwenda kushinda zaidi ya mechi 13 mfululizo, lakini ilifika hatua timu ikamshinda, ikabidi wamweke pembeni. Kwa hiyo nahitaji muda kuweza kupanda hilo boti, lakini so far wanafanya vizuri.
Na muda gani unahitaji? Muda gani unahitaji?
Nahitaji mechi nyingine 7.
Mechi nyingine 7.
Mechi baada ya hii.
Mechi nyingine, nahitaji mechi nyingine 7. Yeah.
Na katika hizo mechi 7, mechi ngapi ambazo Hemedi Morocco akishinda utasema okay, ili boti nimelipanda?
Yani kwenye hizo mechi 7.
Sasa umesema mechi 7. Tuseme kwa sababu ile wale ni wanadamu, hawezi kushinda mechi zote.
Yeah.
Mechi ngapi ambazo akishinda unasema okay, ili boti la makocha wazao sasa hivi nipo tena siti za mbele?
Angalau hata mechi 4 kati ya 7, ya akishinda mechi 4 na hizo 3, hata kama tutakuwa tumepoteza matokeo, lakini nikaiona performance ambayo inaridhisha, basi naweza kuthibitisha hichi ambacho unataka kukiona.
Mechi 4.
Lakini so far wanafanya vizuri, lakini bado nahitaji muda.
Mi naomba niulize swali kwa sisi sote hapa, mimi pia nitakuwa na jibu langu. Juma, kwa haya mashindano ya CHAN mwaka huu unatamani Stars tufikie hatua gani?
Yes. Finali ndo tamaa yangu mimi.
Finali ndio tamaa yako na unaiona hiyo?
Naiona mpaka sasa kwa timu ambazo zimecheza.
Naam.
Mzee, tunaenda finali
Hans?
Mi nadhani tukifika nusu finali tutakuwa tumefaulu kama taifa, kwa sababu mataifa mengi ambayo tunacheza nayo ligi yetu ni bora kuliko hayo mataifa. Hii sio tournament ambayo inahusisha wachezaji ambao wanacheza ligi za nje, ambapo tumekuwa tunateswa sana na mataifa ambayo yameendelea kisoka.
Yeah.
Lakini hii ni CHAN ambayo inahusisha wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani. Na sisi ukiangalia timu yetu ya taifa kwa 98% imetengenezwa na wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Kwa hiyo sisi tuko na kikosi kizuri kuliko Madagascar, kuliko sijui Afrika ya Kati,
Mauritania.
Burkina Faso.
Mauritania, Burkina Faso ambao wana wachezaji wengi ambao wanacheza ligi za nje.
Yeah.
Tukikutana nao kwenye AFCON sisi ni underdog. Lakini this time sisi ligi yetu ni bora kuliko ligi zao za ndani. Kwa hiyo tukifika semifinal kwetu sisi tutakuwa tumeachieve. Nimesema semifinal kwa sababu kuna taifa kama Morocco liko pale.
Yeah.
Yaani ukitazama, nilikuwa natazama mechi ya Morocco, ukitazama kikosi kilichoanza, nje kuna wachezaji watano RS Berkane ambao wametoa ubingwa wa shirikisho Afrika, wamechukua kila kitu Morocco, lakini wako benchi. You see, yule Ramrui yule, mtu anaanzia benchi yule namba 9. Can you imagine?
Okay.
Wako pale. Kwa hiyo kuna mataifa na Algeria si wapo kwenye michuano?
Kwa hiyo ndio. Ndio.
Wapo wanacheza na Uganda nadhani leo.
Algeria bado wapo,
leo.
bado hatujawaona. You see? Kwa hiyo binafsi tunatakiwa kuiangalia semifinal. Kama tutafika nusu finali tukapata nguvu ya kwenda finali, then itakuwa ni extra. Lakini kwangu mimi tukifika nusu finali kama Watanzania tunatakiwa kujipongeza, tutakuwa tumeachieve pakubwa. Benchi la ufundi, wachezaji tutakuwa kuwapongeza. Lakini tukifikia quarter final au tusipite kwenye makundi, then tutakuwa tumefeli.
Kabisa. Kamanda, unasemaje? Unatamani hatua gani? Lengo letu kuu tuishie wapi?
Of course mimi natamani tufike finali.
Naam.
Hilo ndio tamanio langu. Ikiwezekana tutwae ubingwa, even though naelewa kwamba kuna mataifa ambayo linapokuja swala la kutoa ubingwa wa michuano kama hii, watu kama Morocco, even Congo, hata kama wamepoteza mchezo jana dhidi ya Kenya, lakini bado historically kwa performance ya mchezo wenyewe bado wanayo nafasi ya kuvuka na kwenda knockout stages.
Yeah.
Watu wasisahau kwamba hii ni Afrika ambayo kwenye AFCON ya mwisho ile tulishuhudia Ivory Coast kuelekea mchezo wa mwisho walikuwa hawana nafasi kabisa, mpaka wakafukuza kocha mkuu, wakampa msaidizi wake. Mabadiliko yakaanzia hapo na wakaenda all the way wakatwaa mpaka ubingwa wenyewe. Kwa hiyo
Jeff, hapo kuna South Africa, kuna Senegal,
yes, kuna South Africa, kuna Senegal, mataifa ambayo Angola naweza nisiwaweke kabla ya timu kama Algeria, kwa sababu Algeria, unajua, when it comes to local players, unajua ziko ligi ambazo asilimia kubwa ya wachezaji wanaofanya vizuri ni wachezaji wa ndani.
Angola wenyewe.
Ukiangalia ligi ya South Africa, Ligi ya Morocco iko hivyo, ligi ya Egypt kama mko kwenye mashindano tungewaogopa, Tunisia kwa sababu ya ile limit ya foreign players walionayo. Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho kinawafanya wawe na ubora sana kwenye eneo la kudevelop wachezaji wao ambao wana fit criteria ile ya kucheza michuano kama hii. Kwa hiyo hata Afrika Kusini kwa mfano, tulikuja na taarifa kwamba wana wachezaji sijui 14 ambao hawana klabu, lakini hao wachezaji wenyewe 14 ukiwasikia kuna Neo Maema humo, mchezaji mzuri tu, kuna Keagan Dolly. Keagan Dolly pamoja na umri kwenda, akija hapa Tanzania kwenye klabu zote kubwa hizi hatuna sisi mchezaji mzawa ambaye anafikia level yake. Hatuna, huo ndio ukweli. Kwa hiyo timu kama South Africa pia kwa sababu tu ya ile element ya wachezaji bora walionao katika mkusanyiko, nao lazima uwape nafasi. Kwa hiyo hayo ndio mataifa ambayo utayapa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa: Morocco, South Africa, Congo DRC, Algeria na Angola anakuja kwenye hii taya ya pili kama alivyosema Baada ya hapo ndio tunaweza tukaiweka Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo kwangu mimi target kubwa ni timu angalau ifike nusu finali. Kwangu mimi hayo yatakuwa ni mafanikio makubwa ambayo baada ya hapo nitakuwa siwadai Hemedi Morocco na enzie kitu chochote.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.